Waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu wa baraka, unakuwa mtu wa kuinuliwa, unakuwa mtu wa heshima, unabadilishiwa. Bwana anabadilisha. Na Mungu akubariki wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa njia ya mtandao na kwa ajili ya mafundisho na kwa ajili ya maombezi mbalimbali.
May God bless you who are following us on social media for teachings and all types of lessons.
Mungu awabariki wote wanavuka Yordani ambao kwa njia ya mtandao mahali popote ulipo ndani ya nchi yetu na nje ya mataifa mengine. Mungu akutunze sana kwa uaminifu wako.
May God bless you all members of Vuka Jordan Church where you are in the country and outside the country.
Kuna watu wengine tunapotoa sadaka na wao kwa sababu ni wanavuka Yordani wanatamani mwisho wa kipindi watoe sadaka. Sikilizia hiari ya moyo wako, kutoa ni jambo la baraka na Mungu mwema atakubariki sana.
There are some people who are following us on social media. They wish to give offering as we do offering. Feel in your heart and do wherever God leads you to.
Na kwa wale ambao wanatufuatilia sasa, wengine wanatufuatilia kwa njia ya Gospel TV na wengine kwa njia ya mtandao. Na wale wa Gospel TV tunaosikika mataifa mbalimbali, mataifa ya majirani na maeneo yote ambapo Gospel TV inasikika. Mungu mwema awabariki sana na muendelee kubarikiwa na kutuombea pia.
And those who are following us right now and listening to us on social media through Gospel TV, may God bless you and keep on following us.
Tunataka tujifunze juu ya wokovu wa kweli.
We want to learn about true salvation.
Wokovu umetoka kwa nani?
Where does salvation come from?
Na kwa nini Mungu anatumia wokovu kumfuata mwanadamu?
And why God is using salvation to follow human.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza
A book of Matthew chapter number 1
na ule mstari wa 21.
and verse number 21.
Tuone mtu huyu aliyezaliwa kama mwanadamu japokuwa alikuwa ni Mungu, makusudi yake alikuja hasa kwa nini?
Let's see if this person came as a human being, but it was God. What was his purpose to come down?
Na kwa nini Mungu atengeneze mpango wa namna hii kwa namna ya pekee sana ili kumtafuta mwanadamu?
And why God used this type of a plan to come to find or search for human.
Na anampata mwanadamu kwa njia ipi?
And how does he get human?
Maswali haya yote yatajibiwa na Biblia.
And all these questions are being answered in the Bible.
Na haya ndiyo matamko ya siku ya leo.
And these are the declaration of today.
Mungu ana njia kuu mbili. Ya kwanza, anapojitambulisha kwa kanisa kwa njia ya maagizo yake au kwa neno lake, lengo anawafungua watu fahamu zao zilizopotoshwa ama zilizofungwa ili wasimuelewe Mungu halisi ni wa namna gani.
God has two main ways to reveal himself to people. When he come, when people are going through something, to reveal himself so they know what kind of God he is.
Na akishampata, ndipo Mungu anapata nafasi ya kuanza kutembea na huyo mwanadamu katika maisha yake akimuongoza kama alivyomleta chini ya jua.
And when he gets them, That's when God gets chance, opportunity to walk with that human on way he purposely on that person.
Mathayo sura ya kwanza,
Matthew chapter 1.
lengo liko kwenye mstari wa 21, lakini tuanzie ule mstari wa 18 kupata maana halisi.
A purpose is from verse 21, but we'll start from verse 18 to get a true meaning.
Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
The Bible says,
Sema, mimba ya Mariamu ilikuwa ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Say the pregnancy of Mary was by the Holy Spirit.
Mstari wa 19 anasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, yani kumwaibisha Mariamu, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana au tafsiri yake, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Sema Yesu Kristo
Say, Jesus Christ
ndiye mwokozi wa mwanadamu dhidi ya dhambi zake.
He is the savior of human being on his sin.
Mstari wa 22 anasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ukisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo nilikwambia ili Mungu apate nafasi, cha kwanza anafungua mtu ufahamu wake ambao ulikufungwa ama uzuiwa na adui, na akishamfungua ndipo Mungu anapata nafasi ya kutembea na huyo mwanadamu.
As I said before, first thing, so God can walk with a human, he also first open his mind. When the mind is opened or released, that's when God gets opportunity to walk with that human.
Ndio maana akasema ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
That's why he said he will be called Emmanuel, meaning God with us.
Mstari wa 24 unasema naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake nani? Yesu. Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo tumeona wokovu umekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
We see salvation came by the hand of Jesus Christ.
Kwa hiyo nataka niseme yeyote aliyempokea Yesu Kristo
Anybody who received Jesus Christ received salvation.
ameupokea wokovu. Wokovu unaotoka kwa Mungu mwenyewe aliyoplani kwa ajili ya kumpata mwanadamu.
Salvation from God himself, which he planned to get human being.
Wokovu ni plani ya Mungu aliyeplani namna kumfikia mwanadamu.
Salvation is the plan of God. He planned a way of reaching human being.
Hebu sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo namba moja,
So number one,
wokovu wa kweli ni ulinzi kwa kanisa.
true salvation is defense or protection of the church.
Hebu sema wokovu wa kweli
Say true salvation,
ni ulinzi kwa kanisa.
it's a protection for church.
Amina.
Amen.
Kipindi hichi ambacho tuko kwenye kipindi, wale ambao wanaelewa ulimwengu wa roho, ni kipindi ambacho kanisa linapita kwenye misukosuko ya ulimwengu wa roho.
Those who understand spiritual realm, this are the season where the church is going through trials in spiritual realm.
Na adui shetani na mawakala wake wanazunguka kutafuta kanisa la kiroho.
And the enemy Satan is searching and going, searching for spiritual church.
Kanisa la kiroho mahali popote lilipo linasakwa kwenye ulimwengu wa roho kipindi hichi, ili shetani kutoka kuzimu apande mapando yake ndani ya kanisa la kiroho.
Anywhere in the world, a spiritual church is going through something so that the enemy, if he gets chance to plant his own teachings.
Na lengo lake, mapando hayo anayoyapanda,
And his plan, the purpose what he's planning,
ili afanikiwe kuwatoa wengi katika njia ya Mungu.
so that he may be succeeded to take a lot out of the way of God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Atakapowatoa katika njia ya Mungu ndipo aweze kuwakamata maisha yao.
When he takes them out of the way of God, that's where he will capture their life.
Wengine wanatolewa katika njia ya Mungu kwa kupandiwa mawazo mabaya,
And some are being taken out of the way of God by being planted bad thoughts.
wengine kwa matendo mabaya,
Some bad actions or deeds.
wengine wanatolewa kwenye njia tofauti tofauti ambazo adui anazibuni, mradi tu anashindana na kanisa la kiroho mahali popote lilipo nchini, mahali popote lilipo duniani.
Some are being taken out of the way in different ways, so he can fight with the church or spiritual church in the world, in the church, in the country.
Lakini nataka niseme juu ya kanisa la kiroho mahali lilipo, popote lilipo, iwe ni nchi ama kwenye mataifa, kanisa lolote ambalo linajua kiongozi wao ni Yesu Kristo na wameupokea wokovu wa kweli, watakapotembea katika wokovu wa kweli, shetani hawezi kuwatoa kwenye njia ya Mungu.
I want to speak with a spiritual church anywhere around the world, that if church you will stand in the teachings of the true God, The devil or Satan will never get opportunity to take you out of the way of God.
Na itakuwa ulinzi kwao.
And it will be protection to you.
Na ndipo Mungu ataondoa mauti ambayo inawatafuta usiku na mchana.
And that's when God will take death that is looking for you day and night.
Na Mungu ataondoa mitego ya kila namna ambayo adui anaitega usiku na mchana kwa kanisa la kiroho.
And that's when God will take out the traps that the enemy is trapping day and night in the spiritual church.
Mungu ataondoa kafara ambazo kipindi hichi ndicho wanatafuta kulitoa kanisa kafara, ama watu wengi kutolewa kafara.
God will take out sacrifices that this season they are looking a lot to sacrifice people of God or church.
Kipindi hichi shetani amelenga sana kutoa watu wengi ndani ya kanisa makafara.
This season, Satan has purposely looking of giving sacrifice a lot of people from the church.
Lakini nina habari njema.
But I have good news.
Wale wanaotembea na wokovu wa kweli, kafara haitapata nafasi katika maisha yao.
Those who are walking in true salvation, sacrifice will not get opportunity in their lives.
Hebu sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Mathayo sura ya 13
Matthew chapter number 13,
na ule mstari wa 44.
verse 44.
Acha tusome mstari uone.
Let's read this verse and you see.
Nasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba. Hebu sema ufalme wa mbinguni
Say the kingdom of heaven
umefanana na hazina iliyostirika katika shamba,
is like a treasure hidden in a field.
ambayo mtu alipoiona
When a man found it, he hid it again.
aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
And then in his joy went and sold all he had and bought that field.
Anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana
He said again, the kingdom of God is like
na hazina ambayo imegundulika iko kwenye shamba la mtu.
a treasure that is being found in a certain field.
Na mtu mmoja alipoiona hiyo
And that one person when saw that,
mahali likofichwa kwenye ile shamba,
where it's hidden in that field,
akaamua kufanya naye mapatano ili anunue hilo shamba.
he decided to do an agreement to buy that field.
Alipokubaliwa, inamaanisha kwamba gharama yake ilikuwa ni kubwa sana.
When he was accepted, meaning the cost was a lot,
Yeye akaenda kuuza vitu vyake vyote.
he went and sold everything that he belonged in.
Biblia inasema vitu vyote alivyokuwa navyo,
The Bible says he sold everything that he had and bought that field.
akaenda kununua hilo shamba. Wokovu
Salvation
ni hazina ya Mungu anaishusha kwa mwanadamu.
is a treasure of God that God himself brought to human being.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many understand what I say?
Wokovu ni kama kito cha thamani kwake aliye naye.
A salvation is like something precious to those who has.
Ni kito cha Mungu
It's a precious thing that comes from God for human.
kinachotoka kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo ukiwa na wokovu wa kweli,
So when you have true salvation,
hakuna ufalme wa mauti wala wa shetani wala wa wachawi wala wa waganga wala wa mateso utakaoweza kukuvamia maisha yako.
there's no kingdom of death or devil or witches that can come and trap you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo yale ambayo adui anayakusudia,
So what the enemy is purposely,
na hasa kipindi hichi ili kutoa watu wengi kafara,
mostly this time that he wants to give a lot of people sacrifices,
maana lengo la shetani analenga kipindi hichi kutoa watu wengi kafara.
because his purpose is this season to give a lot of people sacrifices.
Mungu anataka watu watembee na wokovu wa kweli.
God wants people to walk in true salvation.
Amina. Kwa hiyo adui hatapata nafasi ikiwa watu watatembea na wokovu na wa kweli, na yale ambayo Mungu anayaagiza kwenye madhabahu na watu wakayafuata kwa kuyatii, watakuwa salama na vizazi vyao.
So the enemy will not get an opportunity or chance in your life if you walk in true salvation and with the guidance of what I'm speaking in the altar.
Kama nilivyosema, kuna njia nyingi ambazo shetani anazitumia sasa kwa ajili ya kanisa la kiroho,
As I said, there are a lot of ways that the enemy is using now for the spiritual church,
akilenga juu ya kutoa watu kafara.
planning to give sacrifice for people.
Mojawapo kipindi hichi analenga watu wengine wapate magonjwa.
One of the thing is he wants people to get sicknesses.
Anajua wasipopata magonjwa, wakipata magonjwa
He knows If they got sicknesses, if they get sickness, They will not go to work.
wakipata magonjwa hawatakwenda kufanya kazi. Wangapi wanaelewa hiyo kitu?
How many understand this?
Ukiwa mgonjwa huko ndani, kuna vitu umevipanga kwa ajili ya kazi yako,
If you are sick, you are in the house. There's something you planted for your work.
na kwa kazi hiyo ndio unapata pesa, ama kwa kazi hiyo utasimamia kazi itaenda vizuri.
And by that work you get money. Or by that work you will supervise and the work will go well.
Kwa hiyo ukiwa mgonjwa huwezi kwenda kazini,
When you are sick, you will not go to work.
na usipoenda kazini kwa sababu ya ugonjwa, kazi hiyo haitafanyika vizuri kama maono yako yalivyo kwenye kazi yako.
And if you don't go to work because of sickness, that work will not be done properly as your vision for your work.
Na lengo la kuzimu,
And the purpose of the hell, they send those type of sickness so that your finances be destroyed.
wanatuma magonjwa ya namna hiyo, lengo ili uchumi wako uharibike. Na unapoharibika, moyo wako unaanza kushuka.
And when your finances destroyed, your heart is getting down.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many understand what I speak?
Huo ni moja ya njia ambayo adui anaitumia kwa kipindi hichi,
That's one of the things that the enemy is using now.
kwa sababu huwezi kufanya kazi inavyotakiwa.
Because you can't work properly.
Haleluya. Lakini nataka niwaambie, huko ndio kushindana na adui kwenye ulimwengu wa roho, mbinu wanaoipanga, alafu Mungu anasema wao wanasemea gizani, Mungu ananipa kusemea nuruni.
But I want to tell you, that's how you fight in the spiritual realm when we say we are fighting. But God is saying they're fighting secretly, but God is bringing in the light.
Nataka niseme watu wote ambao wametolewa magonjwa hayo na yakawafikia,
I want to tell you, all of people that they've been sent that sickness and the sickness came to them,
wao wanajua tu ni hali ya hewa,
they know just it's just weather.
wao wanajua tu ni magonjwa ya kawaida,
They know it's just normal sickness,
kumbe wanashindana na kuzimu.
but they are fighting in hell.
Wanaposikia nikifunua siri hizi,
When they see or hear I open these secrets,
utaona automatic magonjwa haya yanaondoka.
you will see automatically their sickness leave.
Kwa sababu Mungu analipigania kanisa lake,
Because God is fighting for his church.
anataka kutumia kafara kwa namna hiyo.
They want to sacrifice like that.
Lakini Mungu ananiambia lazima wawe na wokovu wa kweli.
But God is telling me they must have true salvation.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndipo Mungu atalibariki kanisa lake
That's when God will bless his church.
na dunia itaikimbilia kanisa.
And the world will run towards the church.
Maana kuna mambo watajifunza kupitia kanisa la Mungu.
Because there are things they will learn through Church of Christ.
Kwa nini makanisa mengi ya kiroho yamekuwa maskini?
Why a lot of spiritual church are being poor?
Umewahi kujiuliza swali hilo?
Have you ever asked yourself that question?
Hata kama hutaki kujiuliza, lazima ujiulize swali hilo.
Even if you don't want to ask, you must ask yourself that kind of question.
Kama una shamba lako
If you have your field
na ni la kwako, unalima zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne, haupati chochote, lazima ujiulize maswali hata kama shamba ni la kwako.
and it's yours, you plant for more than 2 or 3 or 5 years and you don't get anything, you must ask your question even if it's yours.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kama nina Mungu, maisha yangu nimeyakabidhi, mimi ni Mkristo, ninamtegemea Kristo aliyekufa na kufufuka.
If it's God's, my life, I gave it to Jesus and I depend to Christ who died and resurrected.
Kwa hiyo kama sifanikiwi ndani ya Kristo,
If I'm not being succeeded in Christ, I must ask questions.
lazima nijiulize maswali. Na wala sio swali, sio dhambi.
It's not sin.
Hata wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu maswali,
Even the disciples of Jesus asked Jesus questions because they saw time flying.
maana waliona muda umeenda. Uchumi wao ni kama hauendi kama vile mwanzo ambao kabla hawajawa na Yesu, nao uchumi wao ulikuwa hauendi.
Their finances were not moving even before they were with Christ. Their finances were not moving.
Wakamuuliza, si tumeacha kila kitu tukakufuata wewe, na siku zinaenda, maisha naye yanaenda, vizazi vinatufuata huku nyuma.
They asked him, we left everything. We came to you. And days are going. And life is moving. Generations are coming behind us.
Watoto tulionao sasa tumekaa miaka mitatu, watoto wao wamekuwa watu wazima. Sasa tutapata nini sasa kwako Bwana?
Our kids that we have already 3 years have gone. What are we getting from you, Lord?
Tunajua unaponya watu, ndio
We know you are healing people, yes.
unafungua vitu mbalimbali, tumeona.
You open a lot of things, we see.
Lakini sisi ambao tumekuwa wafuasi wako na baada ya kutufungua sasa tutapata nini sasa? Mbona maskini unazidi hapa?
But we who are your followers and we see you are doing all of these things, what are we going to get?
Napaswa makanisa ya kiroho yajiulize maswali hayo.
A spiritual church must ask these questions.
Lakini Mungu akanipa majibu.
But God gave me answers.
Hebu sema amina kama naelewa.
Say amen if you understand.
Ni kwa nini makanisa ya kiroho yanampenda Mungu, yamejazwa na Roho Mtakatifu, kwa nini yanakuwa maskini?
Why spiritual church, they love God, they walk in God's way, but why are they being poor?
Jibu la msingi,
And a foundational, a basic answer.
wengi wao hawatembei katika wokovu wa kweli ambao Kristo aliwapa.
A lot of them, they are not walking in true salvation that Christ gave them.
Sema amina.
Say amen.
Hao wako makanisani,
These are in the churches.
wanasema kwa midomo yao,
They speak with their mouth,
lakini sivyo walivyo ndani yao.
but not the way they are in them.
Ile picha ya ndani unavyoishi, usipoishi kwa nje ulivyo, hauwezi kusurvive maisha yako.
That picture of you inside, if you don't live the inside life outside, you cannot survive in life.
Kama unanisikiliza sema amina.
If you listen, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Ina gharama lakini,
It's costly, but it pays.
sema ina gharama lakini inalipa.
Say costly, but it pays.
Kitabu cha Marko sura ya 7
A book of Mark chapter number 7,
mstari wa 6 na wa 7
verse 6 and 7, it says this.
inasema hivi. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yesu anaongea namna hii. Anapowaangalia watu hivi, wanaona wanavyomsifu, wanavyomuinua, wanavyombariki, wanavyomtukuza, lakini akaangalia ndani ya mioyo yao, akasema picha ya nje na ya ndani ni vitu viwili tofauti.
Jesus saying that these people, when they worship me, they sing for me, but when I see the picture of them inside, it's not the way they are outside.
Mstari wa 7 anasema, nao waniabudu bure,
Verse 7 says, they worship me in vain.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mwanadamu.
They are teaching are merely human rules.
Unaona hii kitu?
You see this thing?
Ukiwa na wokovu wa kweli,
When you have true salvation,
itatimia lile neno Yesu aliyesema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24.
it will come to words that Jesus said in John chapter 4, verse 23 and 24.
Inasema Yesu alipokutana na yule mwanamke katika kisima cha Yakobo,
He said, Jesus, when he met with that woman in the well of Jacob,
baada ya kumwambia mambo yake,
after him telling her her things,
ndipo alimwambia tena maneno haya.
that's what he told her these words.
Akamwambia saa imefika, nayo sasa saa hii ndio ipo.
He said, the time has come, and that hour is now.
Wamwabuduo Mungu
The true worshiper must
imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
worship God in spirit and truth,
kwa sababu Mungu ni roho.
because God is spirit.
Kwa lazima uishi na wokovu wa kweli ambao Mungu ataukubali ndani ya roho yako kama mwokozi wako.
You must live in true salvation that God will accept in your life as your Savior.
Kama makanisa mengi yamekuwa maskini kwa sababu
And a lot of churches have become poor because
mtetezi wao ambaye ameleta wokovu wanauonena kwa mdomo, lakini maisha wanaishi kitu tofauti.
their Redeemer who brought salvation that they are speaking in their words, but in their life they live differently.
Lakini wale ambao wanatembea kwa utendaji wa kimungu, yaani kuenenda sawasawa na mapenzi yake Mungu,
But those who are walking accordingly to the will of God,
ambao Mungu anawaagiza wenyewe na pia anawaagiza kupitia madhabahu ya kweli,
those who God is leading and guiding them through true altar,
wanakuwa matajiri wakubwa.
they become true, they become big, wealthy.
Hata wao wataendelea kushangaa ni kwa namna gani Mungu anafanya kwenye maisha yao.
And they will be also amazed how God is doing in their life.
Ndio maana akamjibu Petro akamwambia,
That's why he answered Peter saying,
kila mtu aliyeacha ndugu zake,
everybody who left their relatives, left their possession, their fields, followed me,
aliyeacha mali zake, mashamba yake, akanifuata mimi, atapata mara 100 hapa duniani
They will get 100% here in the world, In the end, eternal life.
kisha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nataka nikwambie,
So I want to tell you,
tembea na wokovu wa kweli, maana unalipa.
Walk with true salvation because it pays.
Haijalishi umesongwa na kitu gani, tembea na wokovu wa kweli, utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atajifunua kwenye roho yako katika kweli, na wewe utasonga, na kutoka hapo hata kama umezuiliwa utafufuliwa.
Walk in true salvation and worship God in true spirit, in spirit and truth, and you will see the salvation of the Lord, and from there, there will be nothing that hinders you.
Kuna jambo la hatari sana kwa wale wasiotembea na wokovu wa kweli.
There's a dangerous thing that comes to those who are not walking true salvation.
La kwanza, wanawazuia watu wengi wasimjue Mungu.
First, they're hindering a lot of people to not know God.
Maana wanajifanya wana wokovu, wanajifanya wanaenda kanisani, lakini kwa kweli watu wa nje wanaona tabia zao na matendo yao ambayo hayalingani na huyo Mungu wao.
Because they're pretending they are born again Christian, they're going to church, they're worshiping, but those people outside, they see their actions are not matching with what they profess.
Wanasababisha hasira juu ya maisha yao, hasira ya Mungu juu ya maisha yao na vizazi vyao kupata hukumu ya Mungu kwa sababu yao.
They are causing anger of the Lord upon their life and their offspring to get angry, the anger of the Lord in their lives.
Maana wameenda kujificha kwenye wokovu,
Because they're hiding in salvation,
alafu maisha yao kule nje watu wanawaona.
but their life outside there, people see them.
Bado wanafanya vitu ambao ni chukizo hata kwa wale watu wasema kama wao wanafanya hivi, tunaenda hilo kanisa kufanya nini? Mbona wao wako hivi kama sisi huku? Tofauti yake iko nini?
They are doing things that are abomination, and the outsider, they see them. If these people are doing this, why should we go to church?
Wangapi waelewa ninachosema?
How many understand what I speak?
Matokeo yake ni nini?
And the result is
Wanawakuwa wanawazuia wale watu ambao Mungu angewatumia wao ambao wameokoka. Wamewazuia wale watu ambao ni wagonjwa, wenye shida, wenye faraka, ambao watu wale wangevutwa na wao kuonyesha wokovu wa kweli, na wangekuja makanisani, na wanapokuja wanakutana na watumishi ambao Mungu amewaandaa, alafu kisha magonjwa yale ya watu waliokuja yanaondoka. Faraka zile ambazo walikuwa nazo kwenye familia, jamii, zikija wakakaa kanisani, Mungu anaziondoa. Ndipo wangemtumikia Mungu, na wao wenyewe ambao Mungu amewatumia kwenye wokovu wa kweli wangekuwa heri wao na vizazi vyao.
What they are doing, they are hindering the people from outside to get to what is in the church. Because those people outside, if they came to church with their sicknesses, they would have been released. With their problems, they would be solved. And them, they would be blessed, those who have led the other people to come and being released. But because of that,
Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa jambo hilo?
how many understand?
Wameelewa kitu tunachoongea?
Do you understand what I say?
Ni hukumu mbaya sana.
It's very bad judgment.
Wewe ambaye unaonekana umeokoka ni mtu wa Mungu,
You who seem to be born again Christian as a church, a person of God,
lakini ofisini kwako,
but in your office,
kwenye biashara, kwa majirani,
in your business, in your neighbor,
unafanya vitu ambavyo havimpi Mungu heshima.
You are doing things that are not honoring God.
Utakuwa umezuia watu wangapi Mungu kukutumia wewe kama kivutio, watu hao waje kwa Mungu?
How many will you be hindering God to use you to pull those people to come to God?
Matokeo yake ni nini?
What are the results of this?
Unabeba laana ya Mungu ukiwa ndani ya kanisa, si wewe tu na vizazi vyako.
You are carrying the curse of the Lord while you are in the church. Not only you, but your generation to come.
Sababu yake nini?
What is the reason?
Wewe umejitangaza umemjua Mungu, umeokoka,
You're proclaiming that you know God, you're born again Christian.
lakini kule nje unafanya vitu vibaya.
But outside there, you're doing evil.
Mpaka watu wanasema mbona anasemaga yeye ni wa Mungu, mbona hebu angalia, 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 angalia.
To a point, people are saying, she's saying she's Christian, but look, look, they're hiding themselves there.
Kwa hiyo huko wamejificha. Jamani, ni sawa si sawa?
Is it true?
Wewe fanya hivyo alafu nakuja kanisani. Nataka nikwambie hivi, kwa Mungu afadhali Ni kama dhambi ya Yuda ambaye iliandikwa kwa kalamu ya chuma. Na watu wengi ambao Mungu angewatumia wewe, angetumia kanisa lenu, angetumia mtumishi wenu, wewe ukawazuia, damu zile zikifa ambazo Mungu alimekusudia zikakata tamaa kwa ajili yako, nini kinatokea? Kitakachotokea, wewe damu zote zile zitakuwa juu ya kichwa chako na uzao wako. Kwa hiyo kizazi chako kitaitwa cha laana, hata kama unajikaa kwenye kanisa la Mungu.
Woe to you, the one you are doing so, because you are hindering a lot of people to come to salvation. And what will happen, the blood of those people will come upon you and your offspring that is coming behind you.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, say amen.
Ni jambo jepesi au ni gumu?
Is it an easy thing or hard?
Ni rahisi au ngumu?
Is it easy or hard?
Chagua kutembea na Mungu wa kweli na wokovu wa kweli usioigizwa igizwa.
Choose to walk in true salvation and true God, with true salvation that's not being copied.
Hata kama unapita kwenye moto,
Even if you walk through the fire,
hata kama watu wanakunena tofauti,
even if people are talking about you against,
maadamu una wokovu wa kweli na Mungu, waambie nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na tabia ya Mungu haitaki moja mbili. Hata kama wanakuona wewe sio kitu, waambie sawa, baada ya muda watakuona wewe ni kitu, maana uko pamoja na Mungu.
Even if you are going through hardships, still walk in true salvation. Even when they downcast you, say, one day I'm walking true salvation, one day God will come and see me through.
Mungu hatanyamaza juu yako.
God will never keep quiet on your life.
Mungu atajidhihirisha ijulikane ulikuwa pamoja naye.
God will manifest and it will be known that you were with him.
Jambo la mwisho kwenye matamko,
The last thing in declaration,
kuna baadhi ya watu ndani ya makanisa ya kiroho
there are some people in the spiritual churches
wamekuwa ni wachokozi,
that have been poking.
wakiwachokoza watu wengine kule nje,
They've been poking other people outside.
wakitembea wakijiamini,
They walk confidently.
wanasema wao wana nguvu ya madhabahu bwana,
Oh, we have a power of the altar.
madhabahu inawalinda bwana.
The altar is protecting us.
Kwa hiyo unaenda unawachokoza watu wengine kule nje.
So you go poking other people outside.
Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu.
That thing is abomination before God.
Soma hata historia ya kibinadamu juu ya Israeli ambayo ni taifa la Mungu hapa Mashariki ya Kati.
Read even history of the Israelites.
Siku zote
Always.
ukisoma historia ya vita vyao,
If you read the history of their battles,
hakuwahi kupanga kwenda kuvamia watu
they've never planned to attack other people
ama kwenda kuvamia taifa lingine.
or to attack other nation.
Lakini kila mahali tunaposoma wote tunapofuatilia,
But all the time when we search or read,
unakuta wao watu wengine ama jirani zao wanapangaga vita vya kwenda kuwavamia.
you see their neighboring country or nation, they plan to attack them.
Na wanapopanga vita kwenda kuvamia, ndipo Israeli inajitetea na kuanza kupigana nao kama sehemu ya kudefend, kwa sababu wao hawapangagi kwenda kuwachokoza. Vivyo hivyo na kanisa, haupaswi kuchokoza watu wa ufalme mwingine, unapaswa kuwaheshimu na kuwapenda, ili wakikuchokoza wanakutana na Mungu wako asiyelala wala asiyesinzia.
Likewise, like Israelites never planned to attack other people, but when other people were attacking them, that's when they defend themselves. Likewise, as Christians, never plan to attack other people.
Mungu akaniambia sitawalinda watu hao hata kama wanajivunia juu ya madhabahu, sitawalinda. Na wale watu watainuka kwa sababu umewachokoza, watainuka na ufalme wao wanaotegemea, miungu yao wanaotegemea, watakushambulia. Wanapokushambulia, hata kama ukimuita Mungu, Mungu hawezi kukusaidia. Kwa sababu gani? Mungu akaniambia kwa sababu wewe ndio umeanza uchokozi. Kama hujawachokoza wao wakakuchokoza, angekutetea, angewaonyesha kwamba uko pamoja naye. Lakini kwa kuwa unawachokoza, Mungu anasema sitawatetea, na watapigwa, watashindwa, na maadui wa mataifa watajua kwamba wewe huna nguvu. Lakini Mungu akaniambia mimi nina nguvu, lakini mimi sio mchokozi, wao ndio wachokozi. Sitatetea mtu ambaye ni mchokozi.
God said, if You will poke other people, I will not defend you. And those nations will come with their gods and they will fight you and you will lose that battle. And people will say there's no God. But I am there, but I'm not the God who likes people who go to poke other people. So if you stay humbly and not poke other people, God will defend you.
Mungu hatetei watu wa aina hiyo,
God does not depend on such type of people.
kwa sababu ndani yao hawana wokovu wa kweli.
Because in them they don't have true salvation.
Sana sana wanatafuta sifa tu
Mostly they're looking for their praises
na kuchongea madhabahu kwamba niko kwenye madhabahu sahihi, niko kwa hiyo madhabahu sahihi kwenda kuchokoza watu wengine.
and going to other telling other people, I'm in a good altar, good altar. So being in good altar, you're poking other people.
Mungu ametutazamisha vitu hivi kwenye matamko ili basi mlango wote wa adui ambaye anatafuta kanisa usifanikiwe, na usipofanikiwa wewe uko salama siku zote, na neema ya Mungu itakufunika, na wimbi hili litapita na kanisa litavuka salama.
God has shown all of this so that the church will walk in true salvation and you will be safe, and this wave will pass, you will stay safe.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Thank you for listening. God bless you so much.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa, amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yesu.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Kanisa imba
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
kwa moyo wote,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
kanisa imba
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
siku zote,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Haleluya,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
amejaa upendo, Yesu amejaa upendo, amejaa upendo, Yesu amejaa. Penye huzuni nyingi,
Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo.
haleluya,
Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo.
yeye mkuu wa uzima,
Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo.
haleluya,
Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo.
amejaa uzima, Yesu amejaa uzima, amejaa uzima, Yesu amejaa. Mahali penye mateso,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
yeye Mungu wetu,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
yeye mfalme, yeye Bwana,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
haleluya,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
amejaa uzima,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
haleluya,
Amejaa uzima, Yesu amejaa uzima.
amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu, amejaa nguvu, Yesu amejaa, mwamuzi wa haki, oh yes,
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
haleluya,
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
msaada wa karibu
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
peke yake,
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
haleluya,
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
haleluya, Haleluya.
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
Mshauri wa ajabu.
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
Haleluya.
Amejaa nguvu, Yesu amejaa nguvu.
Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Haleluya.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Haleluya.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa faraja. Yesu amejaa faraja. Amejaa faraja. Yesu amejaa faraja. Imanueli.
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
Palipo na shida,
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
yeye mwaminifu,
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
Yeye Mungu wetu.
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
Imba tena.
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
Oh.
Amejaa faraja, Yesu amejaa faraja.
Hebu piga makofi yako namna hiyo. Piga makofi yako ya kutosha. Wamama wacha Mungu wangemshangilia Yesu aliyetukomboa msalabani. Amejaa
Yesu amejaa neema.
Mshindi wetu,
Amejaa neema, Yesu amejaa
neema ya uponyaji, neema ya uzima, Yeye peke yake
Amejaa amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa
amejaa majibu yetu,
Amejaa majibu, Yesu amejaa majibu.
Majibu ya maombi,
Amejaa majibu, Yesu amejaa majibu.
Kama ni kweli, piga mikono yako kwa nguvu kabisa. Wamama wacha Mungu, mpe Yesu makofi wewe na kigelegele. Kimbilio letu,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Bwana wa majeshi,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
hautafananishwa
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
wakati wote.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yu mwema kwangu. Imba, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema.
Hallelujah.
Yeye ni mwema.
Hallelujah. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, yeye ni mwema.
Hallelujah.
Maishani mwako.
Hallelujah. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, uhai wake mwema.
Hallelujah.
Yeye ni mwema.
Hallelujah. Mungu ni mwema, mwema kwangu.
Yu Kwa maombi yeye ni mwema.
Hallelujah.
Yeye ni mwema.
Hallelujah. Mungu ni mwema, ni mwema kwangu.
Watoto wako yeye ni mwema.
Hallelujah.
Yeye ni mwema.
Hallelujah. Mungu ni mwema, ni mwema kwangu.
Kwa wajane yeye ni baba.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu.
Hallelujah. Mungu yu mwema,
Ni mwema
kwangu.
Kwa watumishi yeye ni mwema.
Hallelujah.
Mungu yu mwema.
Hallelujah. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Msaada yeye ni mwema.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
Hallelujah. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Wimbo huu ninapoimba
As I sing this song,
umekuwa ndio kama maombi ya kujipeleka mbele zake.
it has become like prayers to bring before him.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
nataka nimuombe Mungu juu ya shida ulionayo.
I want to pray to God to the problem that you have.
Maana anasema ni jambo gani gumu nisiloliweza?
Because he said, what is something that's difficult to me that I cannot do?
Alimuuliza Yeremia.
He asked Jeremiah.
Akamwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
He said, Jeremiah, I'm God of all flesh.
Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza?
Is there anything too difficult that I cannot do?
Na mimi nataka nikuulize jioni ya leo.
I want to ask you this evening.
Mungu anakuuliza swali hilo hilo.
God is asking you same question.
Kuna jambo lolote gumu asiloliweza kwenye maisha yako?
Is there anything too difficult that he cannot do in your life?
Kuna jambo lolote ambalo unajua hawezi kulijibu juu ya maisha yako?
Is there anything that you think he cannot answer in your life?
Ikiwa najua anaweza,
If you know he can, I want to call him
nataka nimuite na uruhusu moyo wako
and allow your heart
apite yeye kama Mungu,
that he will pass through as God.
Na uweza wake umebadilisha wengi.
By his mighty, It has changed a lot.
Umebadilisha wengi usio wadhani.
Has changed a lot of that you didn't know.
Alibadilisha maisha ya Ayubu,
He changed the life of Job.
ambao mwanzo alikuwa mtu tajiri,
In the beginning, he was rich.
mwanzo alikuwa mtu mwenye nafasi,
In the beginning, he has a place.
alikuwa na watoto wazuri ambao dunia inawaona mpaka wanapendana, wanasema hii ni familia ya Ayubu.
He had a beautiful kids that the world saw that they loved each other. Even the world said this is Job's family.
Ufalme wa shetani ulipopata nafasi,
When the kingdom of Satan got chance,
kwa nafasi na kwenye huduma ya Ayubu,
the place and the ministry of Job, the results,
matokeo yake Watoto wake walikufa,
His kids died.
mali zake zilikufa, kidogo tu na mke wake wafarakane ndoa.
His belonging died. Almost his wife, they will separate.
Lakini Ayubu alisema, nilikuja nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi, lakini sitamsaliti Mungu wangu.
But Job said, I came naked. I will go back naked. But I will not deny my God.
Alipotambua nafasi ya Mungu,
When he realized the place of God,
ndipo Mungu alikuja kwa namna yake nyingine.
that's when God came differently.
Nataka nikwambie, tambua nafasi ya Mungu.
I want to tell you, acknowledge a place of God.
Wewe hujaibishwa kama Ayubu.
You're not shamed like Job.
Haujaibishwa kama Ayubu.
You're not shamed like Job.
Haujafiwa kama Ayubu.
You didn't bury people like Job.
Haujafilisika kama Ayubu.
You didn't go bankrupt like Job.
Lakini Ayubu, Mungu alipomridhia,
But Job, when God accepted him,
alimrudishia kila kitu.
he brought back everything.
Alimrudishia maisha ya ujana ambayo yeye alikuwa ameyapita.
He brought back the youth of life of youth that he already passed.
Alimrudishia mali nyingi.
He gave back wealth, a lot of wealth.
Biblia inasema akapata watoto wengine, akazaa watoto wengine wazuri zaidi.
The Bible says he got more beautiful children than he had.
Wewe ambao ulipita mapito magumu,
You who that gone through hard times,
ukageuka ukafilisiwa mali zako,
and they've taken your belonging,
ukaharibiwa njia zako,
your ways being destroyed, your honor, I'm going to pray
heshima yako, na kwenda kuomba Mungu akuishe kama Ayubu.
that God will revitalize like Job.
Watoto wanawakilisha huduma.
Children represent ministry.
Huduma yako ikarejeshwe na istawi.
Your ministry to be brought back and to flourish.
Mali zako na heshima zako zirudi na katika mpangilio unaotakiwa.
Your belonging and your honor to come back in the manner it's needed to be.
Mizimu na miungu iliyoiba nyota zako kutoka sasa, Mungu aingilie kati kupigana na upande huo ili upate ushindi.
Gods and ancestral spirit that came and fought you, may God intervene and fight to that situation so you can get victory.
Shika kifua chako.
Hold your chest.
Kuna watu wachache ambao nawaona wanashindana na kuzimu, wametupiwa magonjwa kwa mlango wa kuzimu.
I see few people that are fighting with hell. I see sickness that have been sent from hell.
Lakini naona baadhi yao, wengi wao wanaumwa kwa sababu tu ya hali ya hewa iliyoko sasa.
I see also few of them, they're also sick because of the weather.
Hali ya hewa inaletaga mabadiliko katika nchi, hata kwenye miili ya watu.
Sometimes weather bringing changes in the country or in the body of people.
Kuna watu wengi wanapata mashambulizi kwa ajili ya hali ya hewa ilivyo change na magonjwa na udhaifu wa miili, lakini si ushambulio la kuzimu. Lakini kuna baadhi ya watu wachache ndio wanapata mashambulio ya kuzimu. Yule wa hali ya hewa yeyote, ukitumia dawa yoyote unaona una recover vizuri, lakini yule ambaye anashambuliwa na kuzimu naona ni wachache. Hawa Mungu anaenda kuwafungua haraka sana.
A lot of people I see they've been attacked with the changes of the weather, and those, if they use medicine, they'll be fine. But few of them that I see, they've been attacked from the gates of hell. Those ones, I'm going to pray and God will intervene.
Shika kifua chako.
Hold your chest.
Baba, katika jina la Yesu, kila mtu aliyonyang'anywa urithi wake
Father, in the name of Jesus, anybody who has been taken out their inheritance,
kwa milango walioitumia njia mbalimbali za uganga, za uchawi,
for the those that have used different ways from witchcraft, witch doctors,
lakini shetani kama msimamizi mkuu kuharibu wanadamu ndio aliyehusika
and Satan as the great supervisor, he the one who is doing it,
na akafanikiwa kumnyang'anya mali za watu wako wengi.
and he succeeded to take a lot of the belongings of your people.
Neno lako linasema watu wako warudishiwe vitu vyao.
Your word says, your people, may they get back their belonging.
Kasema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa,
These are people that have been captured and being stolen their stuff.
wamewekwa kwenye mashimo na kwenye magereza,
They are put under the wells and their prisons.
lakini hakuna asemaye rudisha.
But there's nobody says bring back.
Baba, jioni ya leo kawe ni jioni ya ajabu kwa watoto wako.
Father, this evening, let it be an amazing evening to your children.
Warudishiwe chochote ambacho waliibiwa.
That they will get back everything that they've been, the people were stolen.
Unaporudisha nyota zao na vibali vyao,
When you bring their favor and their stars,
ufalme wote wa magonjwa na mateso uondoke juu yao.
any kingdom of sickness and suffering be gone in their life.
Magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo yaondoke.
Sickness in the authority of the name of Jesus Christ, leave.
Magonjwa na udhaifu wa kila namna uondoke.
Sickness and weakness of any kind, leave.
Ondoka.
Leave.
Moyo wenye huzuni.
A sorrowful heart.
Ninaona moyo ambao umejeruhiwa una huzuni nyingi.
I see a heart that is sorrowful and broken.
Bwana ananiambia usihuzunike tena kutoka sasa, achilia furaha ya Mungu ingie ndani yako.
The Lord says, don't be sorrowful from now. Release the joy of the Lord to come in you.
Hivyo huzuni sio sehemu yako kwenye mwili huu.
So sorrow, it's not your place in this body.
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
This body is the temple of the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya magonjwa
In the name of Jesus Christ, power of sickness be uprooted in this body.
ng'oka kwenye mwili huu. Mateso kwenye viungo ondoka kwenye mwili huu.
Suffering in the body, leave this body.
Kila namna ya utumwa
Every kind of servanthood, leave in this body.
iondoke kwenye mwili huu. Achilia na anga hili.
Release this body.
Faraka,
A separation.
faraka za baraka,
Separation with blessings.
faraka za baraka zilizozuiliwa muda mrefu.
Separations of blessings that has been hindered for long time.
Ng'oka roho ya faraka,
Be uprooted, you spirit of separation.
achilia baraka za watu hawa.
Release blessings of these people.
Naita baraka zao.
I call their blessings.
Biblia inasema katika kitabu cha Yoel,
The Bible says in the book of Joel,
yale yaliyoliwa na madumadu
those that are eaten
na nzige na parare,
with the
Mungu anafanya miaka ya kuyarudisha upya.
God in making a way to bring it back again.
Hivyo narudisha kila kitu kilichoharibiwa kwenye maisha yako,
I bring back everything that has been destroyed in your life.
kila kilichoibiwa cha thamani kwenye maisha yako,
Everything that has been stolen, I bring it back.
kila kilichovurugwa kwenye maisha yako,
Everything that has been separated in your life, I bring it back in Jesus' name.
narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha afya yako, narudisha uchumi wako, narudisha familia yako, narudisha njia zako, narudisha kazi zako kwa jina la Yesu Kristo.
I bring back your health. I bring your finances. I bring your family. I bring your ways. I bring your belongings. In Jesus Christ.
Kutoka sasa hautakuwa ukame tena,
From now, you will not be dry land anymore.
hautakuwa kama fukara nyikani tena.
You will not be poor in the desert anymore.
Narudisha utajiri, narudisha heshima, narudisha afya yako, narudisha kibali chako na ndoa yako.
I bring back your riches. I bring your honor. I bring your health. I bring your favor and your marriage.
Nasema na ndoa yako, nasema na ndoa yako, nasema na ndoa yako, kwa jina la Yesu.
I say your marriage. I say your marriage. I say your marriage. In Jesus' name, I bring back your youth.
Narudisha usichana wako, narudisha usichana wako walioiba maadui, narudisha sura yako walionyang'anya maadui, narudisha sura yako, naondoa giza kwenye sura yako
I bring back your that will be stolen by the enemy. I bring back your face that the enemy has taken. I bring back your face. I take the stone from your face.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kitabu cha Malaki sura ya 2,
A book of Malachi chapter 2.
Biblia inasema kuna watu ambao Mungu alisema walipakwa mavi juu ya nyuso zao kwa sababu ya sadaka zao mbaya.
The Bible says, the people that are being put poo in their face because of their bad offering.
Mpaka leo shetani alichukua nafasi
To today, the enemy took that place
kuwapaka watu kwenye ulimwengu wa roho nyuso zao kama mavi. Kila mtu akikuona na kuchukia, kila mtu anakuona na kuona we kinyaa. Waliopakwa mavi ya ulimwengu wa roho na pepo wachafu, na amuru wa pepo wachafu waondoke kwenye anga lako na sura yako na kibali chako.
To today, the enemy is using that, taking the poo, putting on the face of the people. When people look at you, they see that you're dirty. From today, I take out that face of poo and I'm bringing back your face.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Sema kwa sauti kubwa, kwa jina la Yesu.
Say loud and in Jesus' name.
Narejesha kilichoibiwa.
I bring back what has been stolen.
Narejesha kilichocheleweshwa.
I bring back what was been delayed.
Sema natuma malaika.
Say I send angels.
Malaika wa kufanikisha.
Angels to prosper.
Kufanikisha afya yangu.
To prosper my health.
Kufanikisha baraka zangu.
To prosper my blessings.
Kufanikisha kazi zangu.
To prosper my work.
Na watuma walete hizo baraka mpaka zinifikie.
I send to bring those blessings To a point they come to me.
Nasema mpaka zinifikie.
To come to me.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na wale wanaozuia njiani,
Those who are blocking the way, I'm sending the angels.
natuma malaika. Malaika Mikaeli.
Angel Michael.
Sema malaika Mikaeli, pigana vita.
Angel Michael, Fight the battle.
Said, God put his breath.
Mungu akapeleka pumzi yake. Pumzi ya Mungu si ya kibinadamu.
God's breath is not humanly.
Manake Mungu alipeleka uhai wake.
Meaning God brought his life.
Alipopeleka uhai wake, alipuliza kwenye pua yake.
When he brought his life, he breathed in his nostrils. He said, the Bible said, He became a person who is alive.
Biblia ikasema, akawa mtu hai. Akawa mtu nafsi hai.
He became a soul that is living.
Na nielewa?
You understand?
Nafsi ambayo ni nyota ambayo Mungu aliipuliza kwako,
A soul that is a star that God breathed in you.
Hiyo ndio wachawi na shetani wanaitafutaga usiku na mchana. Hata mtoto kakizaliwa tu pap, wanaiona, wanaenda kumnyang'anya, iwe ni hospitali, iwe ni wapi, wako tayari wamuue, lakini wachukue hicho. Nataka nikuseme hivi, nyang'anywa, uliwaamini watu, uliwaamini ndugu zako, wengine wakaenda kwa nguvu za ganga wakakuwahi, na ndio maana mali zako zimeharibika. Na kuambia jioni ya leo, nyota yako inarudishwa, kibali chako kinarudishwa, uhai wako unarudishwa.
This evening, if the witches or witch doctors, they saw your star and they stolen your star, I'm telling you this evening, your favor, your star is being brought back.
Na itajulikana jioni ya leo.
And it will be known this evening.
Mungu amekuleta hapa kwa kusudi.
God brought you purposely.
Na utaondoka na maneno haya.
And you live with this word.
Na yanakwenda kuanza kutimia kuanzia kesho.
And they will start be confirmed from tomorrow.
Na utaona ufahamu wako umekuwa wa tofauti kabisa.
And you will see your mindset became different.
Na utashangaa, utaona kama vile ulihama, sijui ulikuwa wapi, mbona kama nimerudi, mbona kama nimerudi. Miungu imekuachilia, miungu imekuachilia.
You will see yourself, oh, like I was moved, I was somewhere else. No, the gods have released you. The gods have released you.
Si kwa sababu miungu ilikuwa ni halali, kwa sababu ni upande wa kwenu.
You say the gods had a legal right because from my place.
Si kwa sababu ulipelekwa kwa halali na watu wa jamii ya kwenu.
Because you have been brought legally with people from your community.
Walishindwa kukuua,
They couldn't kill you,
lakini wakateka mali zako.
but they captured your belonging.
Ukawa unatumika kama msukule.
You've been working as a ghost or vampire.
Hata ukipata pesa, unapata hizi hapa, lakini baada ya muda madeni matupu.
Whenever you get money, you get here, but after some time, you get debts only.
Ni kwenda tu kusaini.
You go just signing.
Baada ya hapo huna hela.
After there, you don't have money.
Kwa sababu gani?
Why?
Ufalme wa giza una nguvu dhidi yako.
The kingdom of darkness have power over you.
Wanakutumia kama chuma ulete.
They're using you like
Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
vampire. I declare in the authority of Jesus.
Nasema unaachiliwa.
I say you're being released.
Nasema unaachiliwa jina lako.
I say you're being released, your name.
Kuna mtu mwingine alipata uchungu, akaenda kwa mganga.
There another person got bitter, went to witch doctor, and that witch doctor have a connection with hell.
Na yule mganga ana muunganiko wa kuzimu, anaaminiwa sana.
They are being trusted a lot.
Anaaminiwa sana.
They are trusted a lot.
Na mambo yake huwa yanajibu.
Their things just answer, they get answered.
Akapeleka mtumishi, akapeleka mtakatifu.
So they take a servant, bring the holy one.
Lengo wewe ufe,
The plan is so you can die.
wao wamiliki.
They can hold.
Kwa hiyo wakaambiwa ndio hivyo.
So they say like that.
Shetani akamwambia yule mganga, leta kiasi fulani.
Satan told that person, bring,
Akaambia mimi nitalipa kwa awamu, maana sina kwa kweli.
I will bring an installment because I don't have for sure.
Kwa hiyo wakakubaliana.
They agreed.
Mwisho wa siku ikatolewa chombo.
In the end, they gave something.
Ninaona chombo
I see something like a tray,
kama tray kubwa imejazwa maji.
big, filled with water.
Alafu naambiwa mwite huyo mtu.
I say, call that person.
Akatokea kwenye maji.
That person came in the water.
Na Mungu aliachilia.
And God released that.
Akatokea kwenye maji.
The person came in the water.
Kwenye ufalme wao wa giza.
In the kingdom of darkness.
Akachukua kisu.
They took a knife.
Mganga akamwambia mchome kisu.
The witch doctor say, stop him.
Chome kisu.
Stop with a knife.
Chome afe.
Stop, they can die.
Ulipomchoma
When they stabbed,
ungesha kufa.
You could have been died.
Lakini Mungu ananiambia alikumbuka sadaka zako
But God is telling me, He remembered your offering that you gave in the altar.
uliyomtolea kwenye madhabahu na wakati ambapo watu wengine walikuwa na shida wakapata majibu yao.
In the times where other people are having problems, they got the answers.
Kwa hiyo Mungu hakuruhusu kifo cha kibinadamu.
So God didn't allow humanly death.
Hakuruhusu kifo ufe kibinadamu.
God didn't allow you to die fleshly.
Lakini kila kitu kilikufa kwenye maisha yako na kwenye uchumi wako.
But everything died in your life and in your finances.
Mpaka hata roho yako haina furaha wakati mwingi.
Even your soul is not happy many times.
Unashindana na vitu vingi, ungetamani kusema Bishop Sumbe, ningekaa na wewe hata dakika 5 nikwambie hali halisi ili uweze kuniombea.
You are fighting with a lot of things. You wish to talk Bishop Sumbe. I will tell you something.
Nataka nikwambie, nimekaa na Mungu mbinguni.
You pray for. I want to tell you. I've sat with God in heaven.
Ndio maana anaongea na roho yako sasa hivi.
That's why he's talking with your spirit now.
Hahitaji kukaa na mimi.
You don't need to sit with me.
Nimekaa na Mungu aliyekuumba.
I sat with God who created from now.
Kutoka sasa, haijalishi uko wapi, kutoka sasa na kutenganisha na mauti, na kutenganisha na umaskini, na kutenganisha na aibu, kwa jina la Yesu.
Doesn't matter where you are. From now, I separate you with death. I separate you with poverty. I separate you with death. In Jesus' name.
Hautakufa, utaishi.
You will not die, you will live.
Unakwenda kuishwa kuliko ulivyokuwa.
You are going to vitalize more than you were.
Na ishara ya kuumwa na kichwa upande moja,
And the sign of having headache is like this.
ishara ya kutolewa kafara na wachawi.
It's a sign of being sacrificed.
Ninaamuru hiyo ishara ivunjike kutoka sasa.
I command the sign to be broken now.
Nasema hiyo ishara ya kuumwa na kichwa upande moja ivunjike kutoka sasa.
I say that sign of having headache on one side be broken now.
Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Nasema moja.
I say one.
Nasema mbili.
I say two.
Nasema tatu na mwisho.
I say three. And the end.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say moto.
In the mighty name.
Kula Yesu.
Baba, asante.
Father, thank you.
Roho Mtakatifu, asante.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa ajili ya watu wako.
Thank you for your people.
Asante kwa maana umefungua mbingu kuhudumia mtu moja moja.
Thank you for you have opened heaven to minister to one person individually.
Na unapowafungua unaachilia furaha na mafanikio katika maisha yao na nyota zao.
Thank you. I see that you're opening success in their cities and their places.
Asante kwa heshima yako juu yao.
And your honor in their life.
Unaachilia heshima yako ndani yao
I release their honor, your honor in their lives.
na watoto wao na nafasi zao
And their kids. And their places.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Usilie tena, Mungu amekuweka huru katika jina la Yesu.
Don't cry anymore. God has set you free in Jesus' name.
Usilie tena, Mungu amekuweka huru katika jina la Yesu.
Don't cry anymore. God has set you free in Jesus' name.
Majibu yako yameshaletwa kutoka leo kutoka jina la Yesu Kristo.
Your answers have been brought from today in the name of Jesus Christ.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Amen. Yeah. Wewe nani?
Who are you?
Nani wewe?
Who are you?
Mlete hapa. Mungu yu mwema. Yesu yu mwema.
Yesu yu mwema.
Haleluya, Yesu yu mwema, yu mwema kwangu.
Peke yake yeye ni mwema.
Haleluya,
Yesu yu mwema.
haleluya, Yesu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya.
Imba sote, haleluya,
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 haleluya, haleluya. Kwa Bwana Yesu.
Kanisa, Yesu yu mwema.
Haleluya,
Yeye ni mwema.
haleluya. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Amen. Naomba inamisha kichwa chako.
Please bow your head.
Umshukuru Mungu wewe mwenyewe kwa nafsi yako, kwa maneno machache. Omba maneno machache kwa utukufu wa Bwana.
Give thanks to the Lord with few words from your mouth.
Katika jina la Yesu. Amen. Naomba uchukue nafasi uketi sasa.
Please take your seat and sit.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu wa baraka, unakuwa mtu wa kuinuliwa, unakuwa mtu wa heshima, unabadilishiwa. Bwana anabadilisha anga lako. Tarehe 27 mwezi wa 7
Also, in the same month, July 27,
itakuwa ni changizo maalum kwa ajili ya ujenzi wa ama ukamilishaji wa kufanya finishing wa hekalu la Mungu lililoko hapa Vuka Yordani.
Will be the day, a special day for the contribution of the third season of the build of the temple of God, for that we are coming together to contribute to how God taught to us, and that we are praying to prepare ourselves for that day, to bring our contribution so we can do the finishing for the temple of God.
Ninaamini kila mtu atajiandaa kwa maombi na Mungu kutuwezesha ili kuja kumpamba bibi harusi kabla tujayamia, ili Mungu wetu awe pamoja na sisi.
I believe that each and every of us, we have been preparing ourselves for that special day to come and do the last contribution to able to get ready the bride for Christ, so that we can move to the new turning ground this year in the name of God. I hope everyone have been preparing for it.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Thank you very much.